Hussein Mbegu, mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri?
Niko poa.
Unakumbuka mara mwisho tuliongea tulikuwa wapi?
Tulikuwa tuko Misri.
Tulikuwa tuko Misri. Tueleze kwa niaba ya wachezaji mechi ilivyokuwa dakika zote 90.
Mechi kwanza ilikuwa nzuri. Kwanza namshukuru Mungu kwanza mechi salama, kumaliza salama. Mechi ilikuwa nzuri na ushindani pia. Sema ilikuwa kuna changamoto ndogo ndogo tu.
Ndio. Kwa namna ambavyo umewaona Fufuni, unadhani ugumu zaidi kwao ulikuwa wapi? Wakatutangulia kupata bao, tukasawazisha na tukafunga la ushindi.
Ugumu alikuwa hakuna, ni mistake tu ndogo ndogo zimetokea ndio maana akapata goli. Sema tumekaa tukajirekebisha, tukafanya maamuzi, tukapata kurejesha goli na tukafunga goli jingine.
Unafurahia zaidi ukicheza wapi? Central defender au kwa maana beki wa kati au beki wa kulia kama ambavyo umecheza hii leo?
Mimi kwanza popote tu ukiniweka nafanya kazi yako, lakini sana napenda kucheza central defender. Sema mwalimu kaniona naweza kucheza back mbili, akaniamini na mimi nimemwaminisha pia.
Sawa. Mechi yako ya kwanza ya kimashindano umefunga bao. Mechi ambayo umecheza kimashindano na umeanza na umefunga bao.
Ni furaha kubwa kwangu mimi. Mechi yangu ya kwanza nafunga gol moja la kwanza. Ni furaha kwangu kubwa sana. Anamshukuru Mwenyezi Mungu pia kumaliza mechi salama usalimini bila injury yoyote.
Sawa. Kwa niaba ya wachezaji tunaenda kucheza mechi dhidi ya Azam FC kwenye hatua ya nusu finali. Tunaweza tukafanya vizuri?
Ndio tunaweza kufanya vizuri kuliko hata leo. Na mechi ya Azam ni nzuri sana na ushindani. Na tunamwomba Mungu arudi kiwanja cha mazoezi na tutafanya kazi na mechi tunashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ana uzima.
Sawa. Umefunga katika uwanja ambao pengine umecheza sana, umetokea hapa Zanzibar, hiyo imechangia mbele ya mashabiki ambao wanakufahamu na kuna jina jipya nimelisikia leo wanakuita nickname. Unaitwa nani vile?
Mimi jina langu hasa huku Zanzibar wanaopenda kuniita wanaitaga Jeba.
Jeba. Jeba marehemu alikuwa anacheza Mtibwa.
Marehemu Jeba, kwa sababu ilikuwa anacheza namba 6. Ndio alikuwa anapenda kuniita Jeba.
Jeba.
Sema alivyokuja Dar ndo nakaitwa Onyango.
Ukaitwa Onyango. Okay. Okay, umefunga mechi hii leo. Umefunga katika ardhi ya nyumbani, eneo ambalo umefahamika zaidi.
Ndio. Na nina furaha kubwa kufunga uwanja wetu wa Amani hapa. Ndio kwanza mechi yangu ya mwanzo, furaha kubwa sana tu leo.
Shukrani sana.
Asante.